Renanga, mbona huyu mpenzi Facebook afiki jamani? Si tumesema tuje tukutane hapa eh? Mbona hata afiki? Nimuone. Usikute nimekaa hapa nasubiri kumbe ni majini anakuja. Zamira nakwambia nitakauka. Nitakauka uzazi jamani. Ninavyosubiria muda wote huo jamani. Alafu hata mpenzi Facebook hata afiki. Sijui hata itakuwaje. Ye. Jamani Samira mimi jamani si nitachanganyikiwa. Nitachanganyikiwa kabisa, akili yangu ita. Unajua kuna wale watu ambao wanasubiriaga, unakuta wanasubiria wapenzi wao, wameonana nao kwenye Facebook. Kwenye Facebook ana mapicha lakini makali makali. Usikute ndo anakuja huko. Huyu mpenzi Facebook jamani. Amechelewa jamani, wakati tuliambiana hata badala kabla ya saa 12 tu tumeonana. Sijui anataka giza liingie ili ndo nisimuone vizuri, wakati nataka nimkague mpaka kwenye unyayo kama anafaa ama hafai kwa matumizi. Ngoja nimpigie. Niangalie yuko wapi. Asije akanikausha uzazi hapa, nimesimama muda wote hapa naangalia mlango wa kushoto, mlango wa kulia, anatokea wapi, alafu mtu mwenyewe hata nisimuone. Si Samira nitachanganyikiwa. Yaani na ulembo niliotumia si bora hata ningeweka nikajua kesho nakunywa zangu soda na chips kiepe.
Kede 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 kede. Jonijo hapa, PDJ wa mjini, mtoto mweusi, kitoto kinateleza. Hey, Jonijo naingia hapo sasa hivi Mamilo, nimekumisije Mamilo eh? Yaani hapa stimu zimepanda mpaka kwenye kichwa, jinsi ambavyo nimekumisi Mamilo. Alafu sikiliza nikwambie, yaani kwenye kule kwenye mafacebook unang'ara kinoma, yani kinoma noma, natamani hata nikurushe zaidi ya pale, nakwambia kwenye Instagram, kwenye Facebook kwenyewe natamani niwatangazie watu wa YouTube, niwapigie watu wa TikTok, nipigie ma Snapchat na manini niwaambie kwamba nimepata Mamilo chuma. Ngoja umuone Jonijo anayoingia hapo. Sikiliza nikwambie mtu wangu, nimevaa kama kijana wa sasa, yaani ukiniona nakuja hapo utaniona nimevalia zangu suruale kama
Utangaze tena? Sikiliza nikwambie wewe. Hebu subiri subiri kwanza tuonane wewe. Unataka utangaze nini? Yaani usije ukaposti picha yangu. Usilogwe. Picha yangu siposti. Umesikia? We Jonijo. Joni, mimi nimekubali kuja kukuona hapa kwa sababu umeniambia una mapesa mengi. Nikasema ngoja kwanza nikusubirie. Umesema umevaa watu kama watu wa kisasa. Haya, umevalia valiaje? Hebu nielezee vizuri. Ili nitakapokuona unakuja huko, nijue kama nakuja kukurukia nikukumbatie ama nikuache tu uingie. Ama nikimbie. Maanake kuna vitu vingine unaweza ukakutana navyo, vitu unavyoviona kwenye Facebook, ukija kukutana navyo nje ya Facebook ni vitu vya ajabu. Yaani utakutana na kitu hayo mapicha makali makali, njoo kutana na kitu chenyewe. Kimedadarika kishenzi. Wacha Samira niendelee kuwa mvumilivu. Jonijo, nakusubiri. Dada, nipate ngapi? Ninywe nini? Unanichapa na nini? Nianze na kuku na Malta ama na kitu gani?
Mamilo, ina maana unikubali Mamilo? Yaani we ngoja, yani nimevaa kistaa, yaani nakwambia nimevunja kabati, nimelifurumusha, nimelipiga chini juu chini juu chini juu. Mamilo Jonijo, yaani utanijua mitupio ile ile kama ya Facebook ndo nakuja nayo hapo. Utaona jinsi watu wanavyoniangalia, walivyonipenda, wanavyoshangaa namna nilivyopiga mapigo. Jonijo, najua kitu gani ambacho unakifanya. Sikiliza nikwambie, mimi pesa ninayo, tena sio pesa ya kitoto, sio pesa ya maembe, sio pesa ya mboga, pesa kweli kweli. Wacha nifike hapo, tuje tuyatengeneze maneno, alafu mimi na wewe tukipiga kolabo, baby, mtoto shombe huyu, nywele mpaka kwenye kalio. Ngoja nije hapo, tuje tukae tuongee vizuri.
Mbona huyo naye atoki huko ndani? Jamani, toki anasema anakuja anakuja. Mbona hata atoki? Ni nani huyo? Ama ndo yule ambaye alimuokoa Grayson? Yawezekana. Na Otto ameenda wapi? Unajua Otto bwana, hiyo kota ukota yake hii atakuja kuokota watu wa ajabu. Lakini aka kasichana kanaonekana kama kana roho nzuri. Kama kaliweza kumsaidia mzee Grayson akarudi nyumbani salama, katakuwa kana roho nzuri. Huyu anaweza akawa ni mke wa Otto. Anafaa. Wacha nimuone akija niweze kuzungumza naye. Yawezekana huyu akawa ndo wa kumbadilisha Otto. Otto haelewi, hasikii. Lakini akipata mwanamke mwenye akili timamu, Atabadilika, naamini kabisa. Mwanamke anaweza akambadilisha mwanaume wake kabisa. Sijui nitakuwa nimepania sana jamani, manake nimeenda kutoa ili gauni. Gauni lenyewe lilivyokubwa mkurukuru kama kitu gani sijui. Huyu atakuwa mama mkwe, lazima nikajikomboleze kwa mama mkwe. Naanzaje? Lazima nimpetipeti nimwambie mama mkwe anione mimi sasa ndo wa tofauti. Naendaje sasa nimevaa kiajabu ajabu? Yaani hapa nilivyovaa sijui gauni la kufungia ndoa, sijui gauni la nini, atajua mwenyewe. Ili mradi tu mama mkwe kaniona tena nimeshavalia nguo zangu za heshima basi. Fatuma Kibadule nakosaje? Haya ndo matukio muhimu katika maisha yangu. Nakaa tu na bweteka bweteka. Watu muhimu kama hawa ndo wakukutana nao. Hebu angalia sasa hii familia ilivyonifaa. Yaani siwezi kusahau. Wacha nitoke na ili gauni, sijui la kitchen party mwenyewe, sijui la Sunday off, sijui la kitu gani. Lakini ndo nishavaa mie naenda kumwona mama mkwe. Hey, raha ya mama mkwe upate mama mkwe anayekupenda. Na anapokupendea ni kuanzia sasa hivi unavyoanza kwenye mavazi. Wacha niende huko nikaongee na mama yangu mkwe jamani. Mama, shikamoo. Nilikuwa najiandaa huko ndani nakwambia mama yangu. Si unajua sisi wasichana tunaoga jamani, tunaoga. Hey, sielewi hata mama yangu, lakini karibu mama, sijui utakula nini mama, sijui nikuandalie nini, manake umekuja hapa umechoka. Muda wote mimi nilikuwa najiandaa tu huko ndani. Pole mama yangu kwa kunisubiri, lakini hujajisikia vibaya, si ndio? Natamani wote wangekuwa hapa apige story na mamake, lakini sasa wote kaenda kazini. Niambie mama yangu, unakula nini? Nikakupikia sasa hivi, nakwambia nikaunguze mpaka vidole vyangu, ili mradi tu ule mama unogewe. Ndo umekuja tena kwa mkwewe, umemkuta mkwewe anapika, ndo hivyo tena. Wote hajatokea kunitambulisha, lakini mimi nikijitambulisha mwenyewe sio vibaya, kwa sababu unaambiwa ukisubiri ukatambulishwa unaweza usitambulishwe mpaka hata dunia ifike kiama. Mamangu, ndo maana mimi nimejitambulisha. Mama, mimi naitwa Fatuma Kibadule. Mama, sijui mama Otto, wewe unaitwa nani mama? Mama, ama nitakuchosha au basi usinitajie jina lako mama, nitakuchosha sana na mimi sitaki kukuchosha sana. Sikiliza nikwambie mama, mimi nikakuandalia sasa kitu cha kula. Niambie mamangu, leo unataka kula nini? Nyongo inataka ikae na nini? Nikakuletee maini mama, nikupikie kuku ama firigisi ama vipapatio ama mama unakula nini? Hebu sema mama yangu, nataka unone mama, unawiri mama, useme kwamba umetoka kwa mkweo hata japo siku moja, lakini mama tabasamu la uso basi lije. Ulikuja ukamkuta Fatuma Kibadule, basi nikaingia jikoni nikaunguza vidole nikakupikia. Mama yangu sema, hii nafasi ambayo umeipata mamangu, hey, ni nafasi ya kipekee tena kipekee sana. Wewe ni wa wapi tena? Mbona maneno ni mengi sana? Ama kuna kanda ambayo umemeza inatoka huko na maneno mama? Sikiliza nikwambie, nimekuja kumuona Otto na maongezi na Otto. Nataka niongee na Otto kidogo tu, alafu niende nyumbani. Mama, nakushukuru kwa ukarimu wako. Wewe ni mkarimu. Nakushukuru kwa kunirudishia mume wangu. Asante mama. Asante. Umesema unaitwa nani? Unaweza samahani. Jina lako lilinitoka, unajua unatamka maneno haraka haraka. Na mimi unajua usee umeanza kukaribia. Kwa hiyo vitu vingi vinaanza kupita na kuondoka. Mama, kumbe nimekuchosha sana. Pole mama. Mie ndivyo ninavyoongeaga mama yangu. Unajua mdomo hauna breki mama. Yaani watu wa Uswahilini sisi waga tunatokota, tunafukuta. Kumbe naenda kuharibu. Mama, sisi waga tunaongeaga. Yaani kila lalokuja kwenye mdomo wetu waga tunazungumza. Mama, mie naitwa Fatuma Kibadule. Jamani usinisahau tena. Unajua wewe kunikumbuka ni dhahabu. Ni dhahabu jamani, ndio maana sijataka kukuchosha ujue. Hapana mama, hujanichosha. Hujanichosha kabisa. Ni sawa tu Fatuma Kibadule. Ni sawa mama. Asante. Nilikuwa nakusubiri wewe, manake nasikia wewe ndo profeseri. Sasa sikiliza nikwambie, nimekuja kumchukua mwanangu Rebeka. Ni mwanangu, ni damu yangu na hakuna wa kunizuia. Eti shangazi mtu, umenisaidia kulea, ni sawa, alikuwa ni shangazi yako. Kwa hiyo kwa sasa namtaka mtoto wangu. Nimezungumza na kaka yako, namwona kichwa chake hakiko vizuri. Nataka niende kwa wakili, nije nimchukue mtoto wangu. Ni damu yangu, nilibeba ndani ya tumbo langu, japo sikumnyonyesha, lakini hiyo sio tabu, bado ni mtoto wangu. Mimi ndo ambaye nilimbeba, sio nyie, wewe na kaka yako. Yawezekana hata kaka yako analea mtoto ambaye sio wa kwake. Sasa sikiliza nikwambie, Bora umwambie kakaako anipe mtoto wangu bila kuwa na visa na visasi, kuliko kitu ambacho anakitengeneza hakitakuwa kizuri kwa upande wake. Hivi nikuulize, huo mdomo unamletea nani? Dear ex, wifi. Unamletea nani mdomo? Mimi hapa Chantel Gonzale. Kumbuka waga siogopi. Tokea utoto wangu nimekuwa strong sana, zaidi ya strongest. Sasa sikiliza nikwambie. Jacinta, umerudi. Pole we, na kuonea huruma sana. Huyo Imelda mwenyewe sijui kama anamkumbuka hata mamake ni nani. Ulivyokuwa una haya. Umesahau ulivyokatupa katoto kakiwa kadogo. Ukasema kwamba haka katoto huwezi kukalea, huwezi kukanyonyesha, kanaharibu maziwa yako. Kakinya mavi yako ulikuwa unagusa. Ulikuwa unakaacha katoto pale kakiwa kadogo hata kitovu hakijakatika. Unasema nini? Sio mtoto wako. Hivi nikuulize, dear ex wifi, umekuja kufuata nini? Yaani umekuja kunitishia Chantel. Yaani umekuja kunitishia Chantel Gonzale. Umesahau uwaga siogopi. Tokea nikiwa mtoto sijawahi kuogopa. Ndo wewe uje unitishe? Kinyago wewe uje unitishe? Umesahau ulivyomtupa Imelda akiwa mdogo na ukakubali kuondoka mtoto akiwa mdogo, tena mdogo kweli kweli. Umemwacha hospitali hata kitovu hakijakatika. Kisa unaogopa atakuharibia maziwa yako. Pili, unaogopa kushika mavi ya mtoto. Ni mtoto wa nani uliyembeba katika tumbo lake? Ni nani alifanya hiyo kazi? Nilifanya mimi. Alafu leo unakuja na jeuri ipi? Imelda yupi huyo? Anakujua, anakutambua. Naogopa yajayo yanafurahisha. Naona umeungana na kaka yako, si ndio? Yaani umeungana na kaka yako kunipiga mimi, mama Imelda. Hata haya uone. Basi zaa wa kwako. Unasubiri nini usizae wa kwako siku zote? He? Kazi kufatana na kakako hapo makalioni. Una shida gani kwani? We mgumba, hauzai. Una tatizo gani kung'ang'ania watoto wa watu? Wanakuhusu nini wewe? Unapata uchungu kama ulienda leba kwenda kupushi. Leba niende mwenyewe. Kupushi nikapushi mimi. Wewe kikuume nini? Nilikataa kumnyonyesha. Alikuwa wa kwako, si wa kwangu mimi Jacinta. Vipi, mbona unaumia? Mbona unapata mtafaruku ndani ya nafsi wakati mtoto alikuwa wa kwangu? Ulitaka nishike mavi? Kinyesi. Nani umemwona ameshika kinyesi? Sio wazazi wa sasa hivi, labda wa kitambo kile 19 kweusi. Na bado hujaniambia kitu. Namtaka mtoto wangu. Wewe na kaka yako hamwezi kuniambia kitu chochote. Eti nini? Jacinta, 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 nani asiyekujua? Ukuta uko nakokaa mwenyewe unajiuza. Manake huna kazi ya maana, huna kazi maalum. Umechoka kucheza na vibabu vya kizungu huko. Sasa hivi umeamua kuja kusumbua kelele huko. Ushavyokota vi 250. Sasa umekuja kupiga kelele. Sasa sikiliza nikwambie Jacinta, umekutana na chuma cha reli. My name is Chantel Gonzale. Sijali, mimi ni mgumba, sijui. Mimi sijui ni nini, sijui. Mimi ni kinyangarika, sielewi. Lakini ninachojua nampenda Imelda kwa moyo wangu wote na nilimbeba nikamkuza kama mtoto wangu. Kuanzia anakuwa mpaka alipofika ni kama mtoto wangu. Atabaki kuwa katika akili yangu na katika familia yangu. We unaweza kwenda, endelea kaenyeke na vibabu vya kizungu, tukuone utafika wapi. Si uliondoka kwa mbwembwe, mbona unarudi kama mkiwa vipi? Bora umekuja kaka yangu, nina maongezi marefu sana na wewe. Kuna kitu sio cha kawaida nimekiona. Sasa nataka nizungumze na wewe. Najua sipaswi kukuingilia katika maamuzi yako binafsi, lakini kama dada ninaweza nikasimama kama mshauri, na ukiona haifai unaweza kuchukua uamuzi wako. Marco, wewe bado ni kijana mdogo ambaye unahitaji mtu wa kutengeneza naye future, na ukipata mwanamke lelelele atakupeleka na hamtofanya kitu cha maana. Alafu wewe unahitaji mwanamke strong ili muweze kufika mbali zaidi. Kaka yangu, niambie kama nakosea. Najua umeshajua ni wapi ambapo naelekea.
Sis, mbona umeniita mtima mtima namna hiyo? Unajua mimi nilikuwa nafuatilia mambo yangu, ikabidi niache nije nikusikilize. Hebu wacha kuzunguka basi mbuyu, nieleze ni nini hicho ambacho Unataka kuniambia? Maanake dada yangu mimi sikuelewi, na najaribu kutafakari kichwa changu, yani nazungusha nazungusha, mnara usomi, unasomea kushoto. Hebu niambie bwana.